Wakati sakata la Haji Manara kuachana na mkewe Rushaynah likiendelea kushika hatamu na kufanya headline kwenye mitandao ya kijamii kuwa mingi, kwa upande wa pili Diva the Bawse pamoja na Juma Lokole wamejikuta wanamvaa Harmonize kwenye hii issue, jambo ambalo limepelekea story mob kwa social media, huku pia likimfanya bibie Diva the Bawse aambulie kuyaoga matusi mazito kinomanoma kutoka kwa mashabiki mbalimbali, huku wengine wakimwambia anahangaika sana na Harmonize, ndo maana akapata kuishia kuwa mganga wa kienyeji. Namjua Diva kaolewa na mganga, na wengi wamekuwa wakiitumia hiyo kama fimbo ya kumtukana na kumpasha pale anapokwenda ndivyo sivyo. Actually hili limetokea wakati Juma Lokole akiendelea kuzimwaga za ndani kabisa kuhusiana na issue ya Manara na mkewe Rushaynah kuachana. Yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa Insta story aliandika ujumbe akisema Kijeba anatamani ageuke kuwa Manara apite na hii trend. Sasa kama mnavyomjua yeye Harmonize humuita Kijeba, na amedai kwamba Harmonize kwa anavyopenda kutrend na kuzungumziwa ametamani kuwa Haji Manara ili watu wamzungumzie kama ambavyo Haji anazungumziwa kwa hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia baada ya yeye kushare hicho alichokishare, Diva the Bawse pia kupitia ukurasa wake wa Instagram akaki-screenshot kile kitu na kukipost kwenye peji yake, kisha akaongeza neno kwenye hicho alichokisema Juma Lokole akisema yani ana muhaho, akiweka emoji za kucheka hivi hapo, anasema Harmonize ana muhaho kutokana na vile ambavyo Haji Manara ana trendi. Lakini pia akaendelea kwa kusema ila si wagomvi, akasema yeye na Juma Lokole ni wagomvi, akasema mashabiki wasimind, tuna enjoy tu au sio? Anasema mashabiki wasikasirike kwa sababu hawafanyi kwa ubaya, wanachofanya ni kujaribu tu kuifanya hii issue izidi kunoga na kutrendi zaidi, kwa sababu ni kitu ambacho saizi kina trendi na kuzungumziwa mno kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hizi kauli zimewakera mashabiki kwenye mitandao ya kijamii, wakajikuta wanawapa za uso kinomanoma Juma Lokole pamoja na Bibi Diva the Bawse. Na kwenda kukusomea maoni ya wadau mitandaoni, lakini pia muda huo huo na wewe nakupa fursa ya kufanya the same kupitia hapo chini kwenye box la maoni, na nakuhakikishia kabisa nitapita kuyasikia maoni yako kwenye hili sakata la Haji Manara na mkewe Mixa pale kati kuingizwa Harmonize. Moja kwa moja na kupeleka kwenye comment za wadau ambazo zimetrendi zikafanya headline kuwa mengi. Kuna huyu shabiki amesema, yani Diva unavyomuwaza Harmonize, hebu muhudumie mganga wako. Sasa huyu anamchiana Diva akimwambia muda wote amekaa kumwaza Harmonize, hata muda wa kumhudumia mganga wake mupenziwe mumewe hana kabisa. Na mwingine hapa anasema mumeo mganga hata ana afya nzuri. Anasema hivi, mumeo mganga hata hana afya nzuri. Yani anasema mume wa Diva hana afya kabisa, kwa sababu Diva unashindwa kumpa raha apate raha ili apate vinyamanyama, kutwa kushobokea mabwana za watu, unataka wakukande au. Anamwambia Diva kinachomfanya mumewe hanenepi ni kwa sababu yeye yuko bize kufuatilia ya watu na sio kuitumikia ndoa yake. Kuna mwingine sema halafu ndo unaambie kuwa siku utapanda leba, niko pale nimekaa. Huyo anasema kutokana na tabia za hovyo za kwake Diva the Bawse, reba ataisikia tu kwa wanawake wenzie, maana yeye hatokaa abdani akajaliwa kumpata mtoto. Anasema na hivi katoa video imebuma, Mungu wangu. Huyo yeye kaungana na Diva anasema Harmonize katoa video imebuma, kwa hiyo hii kiki ingemsaidia sana kama actually ingekuwa ni ya kwake yeye. Kuna mwingine amesema yani wewe ni mjinga tu na mganga wako hivyo hivyo. Of course hawa ni mashabiki wa Harmonize kindakindaki na wameonekana kukerwa sana na kile ambacho Diva the Bawse amekisema kumhusu Harmonize, na so wamempaza uso sana wakimtaka atengue kauli yake kwa sababu haina maana na wameona kabisa anafanya vitu ambavyo havieleweki. Watu wametoa maoni na yameendelea kuwa gumzo, yakasababisha story mob kwa social media, lakini pia muda huo huo yakiendelea kufanya mambo yakazidi kuwa mengi, japo muda ndo umekuwa hautoshi hivi. Kuna mwingine pia amesema, yani hamuwezi kufanya vitu vyenu mpaka mumtaje mume wenu. Huyo anasema hawawezi kufanya watu wa Wasafi vitu bila kumtaja ama kumhusisha Harmonize. Kuna mwingine pia anasema mtu kajinyamazia anafanya shughuli zake, mnaanza kumchimba chimba panic ili aongee kitu kibaya kwako, labda kimsababishie matatizo BASATA. Da, sometimes nayo I say kuwa msanii mkubwa yahitaji moyo wa chuma. Yaani ningekuwa mimi na kuloga ufie mbali. Huyo kakasirika sana, anasema angekuwa yeye Harmonize anasemwa hivyo angemroga Diva ili afie mbali, maana anapenda sana kuingilia issue ambazo hazimuhusu. Kuna mwingine anasema nyege hizo sasa. Huyo anamwambia bibie Diva the Bawse anasumbuliwa na nyege. Lakini kuna mwingine anasema kwani alikunyima nini Makonde? Huyo anamuuliza Diva alinyimwa nini na Harmonize, mbona amemkalia kooni kinamna hiyo? Kuna mwingine anasema hivi mtu mfupi anaweza kumsema mtu mfupi mwenzio wakati wewe hata shingo huna kaa. Hehehe, mashabiki wana maneno. Anadai Diva ni mfupi lakini pia Harmonize ni mfupi, hivyo hawapasi kusemana kwa sababu baba yao mmoja. Anyway, maoni yapo mengi mno kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwa ufinyu wa muda naomba niishie kwenye hayo ambayo nimeyatoa, na muda huo huo nikupe pia fursa wewe uliyetenga muda wako kupitia hapa kunifuatilia mimi, nafurahi na kukushukuru sana kwa sapoti yako. Hivyo tafadhali endelea kufanya vivyo hivyo, ukiendelea kusubscribe, like, comment, lakini pia as usual kabisa hutakiwi kusahau kushare, kwa sababu fika utakapofanya hivyo mimi nitakwambia umetisha sana kufanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda mno na kuthamini sana tu, japokuwa tu ndo hivyo. Kwa hivi sasa mimi sina la ziada ambalo ningeliweza kulishare na wewe zaidi tu ya kukuaga nikikwambia kwa heri.